Na wajasiriamali wanawake kutoka mikoa ya Mara na Simiyu wamesema ukosefu wa mitaji na masoko ya bidhaa wanazozalisha ni moja ya sababu zinazowapelekea wengi wao kushindwa kujiinua kiuchumi na kufikia malengo wanayohitaji. Musa Makali anayo taarifa zaidi kutokea kule Mara.
Kauli hiyo wameitoa wilayani Bunda mkoani Mara walipokutanishwa na Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini katika kupatiwa mbinu bora ya upatikanaji wa masoko.
Sasa unaweza kuwa labda nguruwe amefikia kuuzwa au kuchinjwa, soko likawa kidogo adimu, au ukawa na mayai mengi lakini upatikanaji wa soko ukawa una changamoto.
Kumbe ni kweli ukiamua kuenda utafika. Na sasa mpaka sasa tunaendelea kuwashukuru kwa jinsi mnavyotupa elimu. Kwanza mnavyotupa elimu, mnazidi kutupa jinsi ya kujiamini.
Sasa tuzalishe kwa wingi kiasi kwamba tunavyoenda kutafuta hilo soko Grumeti, tuhakikishe tunapata unstop products.
Mkurugenzi wa miradi wa Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP Amon Manyama amewataka wanawake kuwa mstari wa mbele kuzitumia fursa kutokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa wigo mpana katika kuwasaidia wanawake.
Sasa hivi ni fursa. Namba moja ni Mheshimiwa Samia Dokta, mwanamke mwenzenu. Anaweka mazingira mazuri. Sheria mbalimbali zinapitiwa ili wanawake waweze kupata fursa. Sasa na nyie tumieni fursa.
Lakini pia tuendelee kutumia hizo taaluma tunazopatiwa, tusiwe tu wakuja kushiriki na kuyaacha hapa.
Kwa upande wake Dr. Bonamax Mbasa ambaye ni Mhadhiri Mwandamizi kutoka Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini amesema ukosefu wa mitaji na masoko kwa wajasiriamali ndio kilio kikubwa kwao.
Tumegundua kulikuwa na matatizo makuu matatu. Tatizo la kwanza ni teknolojia ya namna ambavyo wanaweza kufanya biashara zao wakazalisha wakapata faida. Tatizo la pili lilikuwa ni mtaji wa biashara zao. Wana biashara nzuri, wamedesign, lakini mitaji ikawa shida. Sasa hawa wakitoka hapa wataenda kule kwa sababu tayari wamepata mitaji, tayari tumefundisha teknolojia, watajua sasa wazalishe nini ili wauze wapi.
Musa Makali, Channel 10, Mara.